Haya, Fabian ni mheshimiwa wetu wa Kangundo.
Aya, Migwani hoye! Mwingi hoye! Kitui hoye! Amwaitũ ko muno iye. Amwaitũ mwĩkuo. Mwingi hoye! Anau mwĩkuo. Mwingi hoye! Thank you very much, Right Honorable our Speaker Moses Wetangula, karibu sana Mwingi. All protocol observed. Baitu munao njimbe wenu wa Fabian Chule Muli MP wa Kangundo. Tisabu ya kele nina unao wenu wita wa CNN. Na ndwani na mwenda mwe atanu. Nyeni ya kwa mbe kukinya ba na ina mana Kikamba chenyu ona yu ichongo unena. Me wana gwiru watu ya wathi mwingi ukewa italale atalale. Nona ata munena kai kumbe munena ata ndo maitu. Tutiana obani. Andu atanu ninamenda mako kwenu. Mwipata mwana wenu CNN. Mwipata nake pio. Chawo. Chandu aima. Kai mwasi atandu amaitu. Masia tivata na mundu ucu chawo chandu aima. Nineegua muyo ninona atongoi menu ma makanisa, nona serikali ya administration yonthe yiva MCA cienu inenie nesa muno pyu. Na andu ala onthe manena va matutavya uvo wa maendeleo. Pai mundu unesa ungama va akasya ndenda maendeleo. Nye nithaa nisi andu ma Mwingi muivata na maendeleo. Nimwendete malelo makwe. Nimwendete masoko makwe. Nimwendete sukulu syakwe. Nimwendete ciana iiviwe school fees. Nimwendete mbesa taitu. Ni kwame mundu utendete mbesa ba. Nimwendete mbesa inyuothe. Mbone imoko ala mwendete mbesa. Ngai athima andu aa mathue. Ngai athima andu aa mathue pionthe. Baitu tiva nundu wa wendo. Ile upendo William Samoei Ruto our president anatuonyesha, ndio sababu tumekuja hapa. Our president tulikuwa na yeye huko State House, akatuambia amependa huu CNN kabisa. Akienda State House anasema anataka watu wa Migwani wapewe market. Akienda State House anasema watu wa Migwani huko Kitui wanataka barabara siwekwe lami. Na ukiangalia our president kila mahali Kenya nzima anasema tujenge barabara, tushikane, tujenge masoko, wamama watoke kwa vumbi. Anasema tushikane, vijana watafutiwe kazi. Hiyo yote ni ya president. Na hii watu wote wamekaa hapa mbele yenu ni kwa upendo wa rais. Tumetembea huko Kitui, Kitui East tulikuwa huko jana, tulikuwa Kibwezi na leo tuko hapa na tuko tutaenda Machakos. Hii yote ni rais anasema kwa upendo wa Wakenya, endeni mkawaambie mimi nawapenda wote, nataka hii safari tutembee wote, tujenge Kenya yetu, wananchi wote wasikie joto ya uongozi ya William Ruto. Na hii tukafurahi wakati huo MP yenu alikuja. Mimi mwenyewe nilimtumia message nikamwambia congratulations my brother. You have made me proud. Na kumbe nao watu wake they are so beautiful, very happy people. I'm so proud of you people. Waketha bagita ba nugokitia, lakini nundu ningukitithia CNN. Ni mungwatia CNN. Ni munenga CNN 3 term. 3 term imo munenga. Nake William Ruto munenga 2 term. Ni munenga William Ruto 2 term. Nipatie 2 term ya William Ruto. Unajua tukiongea hii yote iko Illuminati ya Ukambani. Iko kitu huko kwetu sisi, mimi nimeelektiwa mara mbili. Mimi hiyo kitu kwetu ijulikani. Iko Illuminati huku Ukambani, ikifika wakati wa kupiga kura mnaanza kusema kuna mtu wa nyumbani. Wacheni waambie Wakamba wetu, sisi tunapenda kila mtu. Huyu CNN ako chama ingine, mimi niko chama ingine, huyu mheshimiwa Kawa ako ingine, na sisi yote tunaongea maendeleo. Lakini sasa Ule firstborn wetu. Unajua kwa siasa niliambia wanaume huko Kibwezi kuna kuwaka firstborn, kuna second born, third born, fourth born, lakini hakunanga last born. Wanawake wanaelea kuzaa wanasiasa wengine. Kwa hivyo usiwahi kaa chini useme wanasiasa wanaisha. Ambieni our firstborn, our kingpin Kalonzo Musyoka, the time is coming. Wakamba people, they are going to be tired, not to be opposition people. Kwani Wakamba sisi ndio tuliomba tukwange watu wa kukataa? And then unajua we can oppose. We can oppose ni ukweli. Angalieni maji, shida ya Ukambani. Angalieni barabara, shida ya Ukambani. Angalieni stima, shida ya Ukambani. William Ruto anamuita, anamwambia kuja tufanye kazi, tufanyie Wakenya. Na tukifanyia Wakenya kazi, ikifika wakati ya kushindana, kuja tushindane. Ati sasa yeye amekuwa ameanzisha missionary ya kureceive ama reject tunafukuza kwa serikali. Ana receive Riggy G. Riggy G ni mtu tumefukuza. Riggy G ni mtu amefukuzwa kwa serikali juu akutokuwa hana macho, hana mwelekeo, hana agenda, na kazi yake anasema ako na mlima. Mlima ina Riggy G, Riggy G anasikiza mlima. Riggy G ako peke yake. Alafu sasa anakuja kuambia Kalonzo, mimi nakupatia support ya mlima. Support gani? Sasa daytime conmanship. Mwambie Kalonzo hajafika klasi ya kudanganywa na Riggy G. Hajafika hiyo klasi. Juzi niliona juzi hii mwanaume inaitwa Matiang'i. Jamaa anafanya kazi ya home care US kuangalia watu wazee. Anarudi kwao anapiga siasa one week, anaishiwa ati anaambiwa Kalonzo akuwe running mate ya Matiang'i. Jamani hiyo hata mimi waezi wakanishinda. Au meazuka ukamara maisinda Matiang'i da zinda kiwilo la kewe. Matiang'i si mtu wa kushindana na William Ruto. Matiang'i endaka munaka aka Kangundo na eka vyu. Sasa jamaa anakuja one week kutoka US, anachapa siasa one week, anaishiwa, anaambia Kalonzo akuwe running mate. Jamani kibuthia kimwe abuthia Kalonzo umeaka kana inacho. Kana inacho kibuthia ichai muno. Kalonzo klasi yake ni akina William Ruto. Na sasa Riggy G anakoni Kalonzo wako Mombasa Road kwa highway, yani matwigie makanga ma lelo yume highway ini. Yani Illuminati ya mchana, na ndio nasema mabishop wetu tuombe kabisa hii community iache kuwa ndio community ya opposition. What are we opposing? Hatunaambiwa Akamba ni nyumu the opposition. Hiyo shetani itoke, semeni itoke. Shetani itoke. Illuminati itoke. Kalonzo toka kwa highway. Enda State House. Enda ukaone William. Wakamba wanataka kufanyiwa kazi. You baito akaini mondabia. Ni nyumu tuandika. Mwazio. Indila muketikila muthukumwenesa mukayange wesu. Mwe mundu ume nyeni ukunia kula ukambete maendeleo. Ayuma ke ya asia ni kwika wa public participation. Si tufanye public participation hapa alafu twende sia Ikulu tukajengewe barabara. Si tufanye. Na to be honest to you, unaona our speaker here, he's a party leader. He's a party leader. He's a national leader. He has an interest to become a president as well as Kalonzo. Lakini akaweka interest yake chini, akakuja hapa afanyia Wakenya kazi. This is a leader to consider in future. Lakini kama wewe ni mtu wa kuchukua reject, reject unachukua unatembea nao highway, and then the funny of hii community yetu. Lilikania Kalonzo mukambatiwe mutwikithia musumbi weka. Baitwo na tukukunia Kalonzo kula tiitungilila ti mutwikithia musumbi. No anenie na community ila ingi. Na anasema haezi akafanya handshake na William Ruto. Na tuseme for example akuwe rais, wa minister wote watakuwa Wakamba. Mameja general wote ni Wakamba watakuwa kazi. So the other tribe you need to work with them. So this time we need Kalonzo to work with William Ruto, tuelewe kama Mungu atakuja kumbless akuwe rais vile atafanyia watu kazi. Ayo kamwe kakibaki okala wanungeiye. Nye ndikwasia ndai kondo kiwekie wekie ibinda ondo yabika yabika. Onela kwaka prison mano sino mheshimiwa yo wasia tinya nasia. Kawekie wekie. Lakini ile kitu tunataka sisi Wakamba, tunataka tukue kwa serikali, mahali maendeleo inapangwa tunapanga hapo. Na kwa mwiso nundu mheshimiwa wokela. Mheshimiwa Kalonzo mwamwona mwe aeke asi andu maumaniwe. Ithe wa andu ndamaumania.
Na we first born withaa na meciria maingi tiyo kaiti na ase angi matwi ai mwone Kalonzo mwai mwingi mwie aye molika serikali ni tumuumania na te ase asu aye ngawi tikwikara kwa uo ndukwenda utumania pe wakamba angi mathatite menda ikara. Kwa uo mutapia our cry is development, na when we got a president ukwisilia ta kila mundu wonthe tailo kwata nake. Ngai amwathe nesa andu ma Mwingi, andu ma Mwigwani, mutinde nesa. We love you very much. Your president love you very much. You come here, your MV is so nice. Together bana Ngai amwathime. Thank you.
Haya, mimi unajua ni mtoza kodi, mimi ndio Zakayo wa function ya leo. Haya, leta kodi. Kana ndia ile ni munya wa koti nundu wa mwene ndi. Siunywe kana ikaunywe. Fabian atunenge kana ndakatunenge. Asanti. Ne? Na hizo ambaye. Asante.
100,000.
Haya, mheshimiwa atunenga 100,000. Chari kiende. Haya, nataka niite Mheshimiwa Tabitha ambaye ni senator wetu maalum. No kunanganiwa moko. Ende mutebata naka.
Amwaitutaya.